Na mtazamaji wa Faida Online TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameunga mkono ujenzi wa msikiti wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Amekabidhi hundi ya shilingi milioni 100 kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao wanapatikana kwenye wilaya hiyo ya Tandahimba kwa ajili ya uendelezaji wa msikiti huo ambao unapatikana kwenye wilaya hiyo. Lakini wakati huo pia Faida Online TV tumefika katika eneo hilo na kumshuhudia mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenani Sawala kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akikabidhi hundi hiyo kwa waumini wa dini hiyo ya Kiislamu, ambapo viongozi mbalimbali pia walihudhuria akiwemo Sheikh Mkuu wa mkoa wa Mtwara Alhaji Jamaldin Chamwi, bila kusahau katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Bi Bahati Geuze pamoja na viongozi wengine wengi. Na kila mmoja akipongeza kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kuonyesha huruma kwa Waislamu hawa. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba wadau mbalimbali kuunga mkono jitihada za waumini wa msikiti huu Masjid Raudha ili uweze kukamilika. Kila mmoja kwa nafasi yake ni vizuri tukachangia kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyokujalia ili kwa umoja wetu tuweze kukamilisha nyumba hii ya ibada. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amethamini jitihada zenu, na kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ni mpole, mnyenyekevu, msikivu, mpenda wa Tanzania wote, ameunga mkono ujenzi wa msikiti huu kwa kuwachangia shilingi milioni 100.
Wakati huo tumepata nafasi ya kuzungumza na Shehe Mkuu wa mkoa wa Mtwara Sheikh Jamaldin akizungumzia jambo hili na kumpongeza Mheshimiwa Rais na kuwataka pia watumiaji wa fedha hii waweze kuitumia vizuri.
Naitwa Jamaldini Salim Chamwi, kaimu shekhe wa mkoa wa Mtwara. Sasa kuhusiana na tukio hili lilifanyika hapa, kwanza tumeshukuru sana, tumeshukuru Mheshimiwa Rais kuona jitihadi hii ya Waislamu inayofanyika hapa. Kwa hiyo hili moja, na niwasihi sana viongozi wa kamati ya ujenzi wa msikiti waendelee, na nilishawahi kuzungumza nao kama nilivyozungumza kwanza, nilizungumza nao na kuwasihi sana wawe na mshikamano, uadilifu, uaminifu. Kila senti moja inayopatikana katika michango ile ifanye kazi yake. Ukifanya hivyo Mungu ataona, Mtume ataona, na watu wataona, na wataunga mkono jitihada zile.
Bwana Mwanya ni imamu mkuu wa Tandahimba wa Masjid Raudha, msikiti wa wilaya. Tunakushukuru sana ndugu Rais kwa kutupatia kiasi cha fedha milioni 100. Inshallah itatuvusha kutoka hapa kuelekea pengine. Hapa Tandahimba kuna mkusanyiko wa watu wengi sana, msikiti wetu ulikuwa hautoshi. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana, Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo yote na akujalie kheri nyingi sana, na mwishoni akuingize katika pepo ya Firdaus.
Kwa majina naitwa Shomali Salumu Shomali. Sisi kwa msaada huu waliotusaidia Mheshimiwa Rais tunashukuru sana, sababu tulihangaika sana kulingana na huu ujenzi.
Kwa jina naitwa Fatuma Mbita. Mimi ni muumini wa msikiti huu. Kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mama yetu mpendwa Mama Samia kwa kutuchangia sisi msikiti wetu kwa milioni 100. Huu msikiti kwa kweli tumejichangachanga sisi wenyewe mpaka hapa ulipofikia. Lakini mama amesikia kilio chetu mpaka akatuletea shilingi milioni 100. Na tulikuwa tunapata adha kubwa sana wakati wa jua kali kama namna hii kwa msikiti wetu ambao ni mdogo, ambao ulikuwa watu hawatoshi. Na wakati wa mvua vile tulikuwa tunapata shida, tunakaa nje, tunaloa mvua.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hakika hiki ambacho kimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuonesha moja kwa moja kwamba anawajali wana Mtwara, anawajali wana Tandahimba, lakini anaonyesha huruma yake kwa Waislamu hawa. Lakini pia amekuwa akisaidia michango mbalimbali kwa dini zote ambazo zinapatikana hapa Tanzania akiwa kama rais wa nchi hii. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kutokea hapa Tandahimba katika mkoa wa Mtwara. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.